Mtazamaji wa RFK TV Online, leo hii tuko katika kata ya Lupilo na nyuma yangu naona kabisa moja kwa moja ni watu wanajiandaa kumpokea mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Washa moto! Washa moto! Washa moto, washa moto!
Shamra shamra za kukimbia kwa takriban kilomita 1.5 hivi, na hatimaye sasa amefika ukumbini, amepokelewa kwa bashasha kubwa zaidi na ameketi. Tusikilize nini anazungumza pia na nini anazungumza na wananchi kuhusiana na ahadi zake mbalimbali.
Hapa
Salimu washangaa ulipotia nia, wengi walijua utani, wakabaki kushangaa anayevuma nani? Jibu lao moja, Salimu we namba 1. Wapinzani imekula kwao. Peperusha bendera, mzalendo ni wale wale. Hapo sasa Tuitenge CCM, tumchague Salimu, tumchague Salimu kiboko yao. Tuitenge CCM, tumchague Salimu, tumchague Salimu kiboko. Salimu, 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 Salimu mwana wa Mbagala, kura ya ndio kwake sawa. Awewe kura yako mpe Salimu, leo supu imewekwa ndimu, maya keta keta, mchague Salimu, Irabu wa Minepa, mchague Salimu, Maenge mpaka Ilonga, mchague Salimu, mwana kwenu wai umpeteli mashe, mwana kwenu wai kamoka mulalale, mwana kwenu wai.
Ulanga, asante sana. Twende kipande hichi mpaka hapo. Ulanga, tukiwachapa mapema. Mmesikia haya maneno eh?
Lazima tumpate Dr. John Pombe Magufuli aendelee kutuongoza miaka 5 ijayo. Tumpate ndugu Salim atuongoze miaka 5 ijayo kwa dhamira yake njema kabisa kwa maisha yetu sisi. Tumpate Amini awe daraja la kutosha kutuunganisha kwenye serikalini. CCM oye!
CCM namba moja, kuna mpinzani. Beka tena. Tutachukua kwa wabunge na madiwani. Haya twende. Sema.
Salimu baba lao, baba lao, Salimu kubwa lao, kubwa lao, CCM chama lao, CCM baba yao. Twende twende, Shakira Magufuli baba lao, Salimu baba lao, CCM chama lao, Magufuli baba lao, Salimu baba lao. Twende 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 twende. Siasa wazee wengi tumeona, wengi wanataka riziki tumeona.
Salimu umewasha taa, Salimu umetumulika, Salimu umesema nyufa, wewe na machozi ukatufuta wewe. CCM namba moja, kuna mpinzani, oh, kuna mpinzani,
Tutachukua kwa wabunge na madiwani,
oh, na madiwani.
CCM namba moja tuna mpinzani,
Oh, kuna mpinzani,
tutachukua kwa wabunge na madiwani.
Madiwani. Salimu baba lao, Salimu kubwa lao, CCM chama lao, CCM baba lao. Twende twende, pisha njia, pisha njia. Webendera, webendera kama vipi, njoo kati, katikati, njoo kati, kama vipi, njoo kati, katikati, njoo kati, tena. Wananongea ononge.
Wale ni mama zetu wanaogombea, nikiwatukana wale ni sawa sawa nimemtukana Mama Amina Seif. Tunamheshimu, lakini akifika hapa na sisi wenyewe pia akili zetu sio nzuri. Sawa sawa jamani, tukianza kutukanana majukwaani haipendezi, haifai. Wakija wakianza kumtajataja Amina Seif, wakianza kumtajataja Salimu, waambieni waseme watafanya nini ndani ya miaka 5. Ndio kitu mimi nafanya. Leo nawakumbusha ndugu zangu, msome alama za nyakati. Hata sisi ndio tuliowachagua mwaka 2015. Mwaka huu mturudishie, mtuchague na sisi muone tutafanya nini ndani ya miaka yetu mitano. CCM oye! Ushabiki peke yake hautoshi ndugu zangu, sawa sawa. Lazima unashabikia kitu ambacho unakijua. Bado tuna changamoto ya barabara zetu zinazoenda vijijini. Ndugu zetu Mwaya, Ketaketa, Ilonga na kwenda mashambani sehemu zingine kwenda Ilagua, bado zina changamoto kwa sababu hazipitiki katika vipindi vyote vya masika na kiangazi. Mimi niwaahidi katika kipindi cha miaka yangu mitano nitahakikisha hizi barabara zinapitika katika misimu yote. CCM oye! Hivyo vitu niliwaahidi kwenye kilimo, tunataka kuja kuboresha kilimo, tunataka kuongeza tija kwenye kilimo, tunataka kuleta wataalamu kwa ajili ya kutufundisha ni jinsi gani tutazalisha zaidi kama ni mpunga wetu. Na niliwaahidi kwamba nitaleta matrekta kwa gharama zangu tuwakopeshe ndugu zetu waende shambani. CCM oye! Hivyo ni vitu nimesema nitavifanya kwa uwezo wangu mwenyewe, siwezi kwenda kuomba bungeni trekta, watanicheka kule. CCM oye! Nitafanya mwenyewe kwa uwezo wangu. Najua kwenye tatizo la afya, kila ninakozunguka kilio kikubwa cha watu wangu ni afya. Najua tuna kituo cha afya, najua tuna zahanati katika kila kata zetu, lakini bado huduma zake sio salama wala sio bora. Sawa sawa jamani, kituo cha afya tumepata, na bahati nzuri wahudumu wa kituo cha afya walishawahi kuniita wakanipa changamoto zao, nimewaahidi nitazifanya, lakini pia nimewaambia sawa sawa jamani, safari hii wazee wetu wajawazito na watoto nataka watibiwe bure kama sheria inavyosema.
Waambie hao.
Najua tunaenda pale tunaishia kupimwa, lakini dawa hamna. CCM oye! Najua hiyo changamoto ni kubwa. Rais Magufuli hawezi kutuletea lami ashindwe kutupa sisi dawa. Sawa sawa jamani, ni michezo yao hiyo, michezo yao. Waambie msela safari anakuja kukichafua. Mama Amina Seif mkiniletea, nitakokotana naye nihakikishe huduma tunapata bora kwenye vituo vyetu vya afya. CCM oye!
Waambie hao.
Haya yote nayo ahidi ndugu yangu nitayafanya mkiniletea mtu anayetokana na uzao wa Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa. Ndugu zetu hawa Kazi yao wao ni kutukana matusi. Unamtukana baba wako matusi, baadaye unaenda kumuomba hela, atakupa? Wanatukana Chama cha Mapinduzi, akichaguliwa anaenda kupiga magoti kwa Magufuli, anataka alipewe aende alete kuleta maendeleo. Kuna mzazi wa hivyo ataweza kuvumilia? Tusije tukakosea. Sawa sawa ndugu zangu, msije mkakosea. Nataka kuja kufanya kitu tofauti katika jimbo langu. Baada ya miaka 5 mje mniseme kwa mazuri. Sitaki kuja kutukana ndani ya miaka yangu 5. CCM oye! Nimeacha baadhi ya shughuli zangu na mwezi wa 3 nazunguka tu kwenye hili jimbo jamani, siendi kutafuta ugali mimi bungeni. Sawa sawa jamani, siendi kutafuta ugali bungeni. Msije mkakaa mkasema mkinichagua mtanipa mimi maisha, mimi maisha tayari ninayo. Tunataka tuinue michezo kuanzia netiboli, football na michezo ambayo tutaamua. Tuanzishe ligi zetu kuanzia kata tufike mpaka wilaya, tupate timu ambazo zinaweza kwenda kutuwakilisha hapa mkoa. CCM oye! Hivyo viko ndani ya uwezo wangu na nitavifanya mwenyewe. Sawa sawa jamani. CCM oye! Masela oye! Masela, msome alama za nyakati, sawa? Nimewambia nataka kuja kufanya kazi na nyie. Tunataka tuanzishe ujasiriamali. Tunatakiwa tu jamani, sijui nisemeje, yani sio kuelewa. Ushabiki hauna maana. Najua changamoto wanazokutana nazo vijana wenzangu, na nimeshakaa nao, nimezungumza nao, wanajua nini nataka kuja kukifanya. Vijana wenzangu nawajua vizuri. CCM oye! Mambo ya nauli, namba za simu, ili akimaliza akupigie umfuate, alafu baadaye unalalamika kipande hakijatimia. Sasa kitatimiaje na wakati umebeba watu bure? CCM oye! Nije nilete pikipiki hapa niwakopeshe ndugu zangu, baada ya mwaka mmoja nikute scraper na hela hamna. Nitawaacha, nitaendelea na shughuli zangu.
Kina mama oye! Kina mama oye! Na niwahakikishie wanawake, sitawaangusha, kwa maana mimi ndiyo mwanamke wa kwanza kuomba kusimama kwenye kata hii. Ni lazima nikatekeleze yale ambayo nitayasema hapa. Ni lazima nikawakilishe vyema, ili hata baadaye binti mwingine, mama mwingine aweze kuomba na kupewa. Mimi nikiharibu, wanawake hawatapata nafasi tena. Kwa hiyo nawahakikishia niko vizuri, nitakwenda kufanya.
Mtazamaji wa RFK TV Online, leo hii tulikuwa Lupilo ambako kimsingi katika ziara ya kampeni ya mgombea ubunge wa jimbo la Ulanga Salim Alaudin Hasham maarufu kama Salim Almasi, ambako leo ameongea na wakazi wa kata ya Lupilo kuomba kura za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea urais pia wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli, lakini kura zake pamoja na kura za madiwani wote katika jimbo la Ulanga ambako lina jumla ya kata 21. Tunashuhudia ni kwa namna gani amezungumza mambo ambayo kimsingi anaweza kwenda kuyatekeleza mara baada ya kupata kura kwa kishindo katika tarehe 28 Oktoba mwaka huu, uchaguzi ambao utafanyika kwa madiwani, wabunge pamoja na marais. Lakini ameahidi pia kusaidia wakulima. Unajua katika kata hii ya Lupilo, hususan tarafa ya Lupilo, pia wakazi 95% wanategemea kilimo, 2% pekee ni watumishi na 3% ni wafanya biashara. Kwa hiyo kwenye sekta ya kilimo ameahidi kuleta matrekta, lakini hali kadhalika amegusa katika nyanja ya afya pia. Mimi naitwa Jamali Mwegumu, endelea kufuatilia Online TV RFK.